Mkurugenzi idara ya masoko wa ZSTC Bwana Salum amekiri kubainika kwa udanganyifu huo baada ya operation maalum ya kupiga vita uchakachuaji wa mali za ZSTC.
Mwenyewe anasema ni mafuta ya karafuu. Kiukweli kiboksi ni chetu sisi, na viboksi hivi tumechapisha Dubai katika kuepuka vile vile kunakiliwa au ama kupigwa kopi hizi bidhaa zetu. Lakini kiboksi ni chetu kweli na nembo ni yetu, ama lebo ni yetu, lakini chupa sio yetu.
Muuzaji wa duka hilo Musa Juma Abbas amesema mafuta hayo wananunua na baadaye kuuza katika duka hilo, lakini mmiliki wa duka Juma Abbas Juma amesema wameokota maboksi yenye nembo za ZSTC maeneo ya Darajani na kubandika katika mafuta wanayotengeneza.
Ngoja kwanza katika hapo ulipoziokota ulikuta stika za ZSTC tu ndo ulipozikuta?
Shinanua kwa mtu. Kila kitu simu. ZSTC.
Eh, nini?
ZSTC.
Ndio ZSTC eh? Au umekuta na stika nyingine? Eh, umekuta za ZSTC tu?
Mkurugenzi mwendeshaji wa ZSTC Dr. Saidi Sefu Mzee amesema vyombo vya sheria likiwemo jeshi la polisi vitachukulia hatua kali watu wanaohusika na udanganyifu wa mali za ZSTC.
Mimi nadhani bora tuachie polisi waendelee na taratibu za kumshtaki, kwa sababu huu ni wizi. Kwanza unajua, na mimi na kuna Wizara ya Biashara siku hizi kuna kamisheni imeundwa ya ushindani halali, ambao kesho nami tutawaita, ikiwezekana tuwapeleke nao, tuende nao polisi nao washuhudie hiyo kwamba jinsi gani watu wanaofanya, sababu bwana anaonekana yeye hataki kutoa mashirikiano. Kwa hivyo mimi nadhani bora tuachie polisi waendelee na taratibu za.
ZBC ilifika katika eneo la tukio na kujionea hali halisi ya uendeshaji wa shughuli za duka hilo na kufanikiwa kuongea na muuzaji wa duka hilo aliyejitambulisha kwa jina la Musa Juma Abasi na kusema kuwa bidhaa hizo hawatengenezi wao bali wanauziwa kutoka sehemu nyingine.
Sisi naweza nikasema kwamba tunakuwa tunauziwa kama wanavyouziwa, kama sisi tunauziwa watu wengine na sisi tunakuwa tunauziwa. Hilo la kwanza. Alafu la pili kwamba bado sio wazoefu sana wa biashara hii shop, kwa sababu duka ni jipya, kusema lo haki ni jipya, ndo kwanza ni hataka takriban miezi mingapi, 5 humo humo, yaani ni jipya, na sheria nyingi kama hizi bado sisi hazijatufika kusema lo kweli. Yaani hii sheria hii ya kwamba kitu fulani kisiwekwe, sisi bado haijatufika.
Nikiripoti Hamis Faki, ZBC.